Pia karibu sana coach, utuambie kuelekea mchezo wa kesho, wenyeji Dodoma Jiji mmejiandaaje?
Asante. Sisi kwetu tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho tukiwa na morali ya juu. Tunajua hatukufanya vizuri katika michezo ambayo imepita, lakini kwa bahati mbaya tulikuwa tuko away, tumetoka kucheza mechi ngumu na mechi ambazo tough, lakini bahati nzuri kuelekea katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Tabora tumejiandaa vizuri, na uzuri tunajua tunaenda kucheza na timu aina gani, wachezaji wa aina gani, na kwa upande wetu uzuri tuliwafuatilia Tabora, tunajua ubora wao uko sehemu gani na pia mapungufu yao yako sehemu gani. Kwa hiyo kikubwa tu tunaomba mashabiki wetu wa Dodoma Jiji kesho wajitokeze kwa wingi sana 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 sana. Sisi tuko nyumbani. The way maandalizi ambayo tumeyafanya, nikiangalia morali ya wachezaji wangu kwenye mazoezi yetu ya asubuhi ya leo, inanipa picha kwamba kesho tuna uhakika kupata pointi 3. Asante.
Asante sana. Hayo ni maelezo ya mwalimu msaidizi Kasim Liogope, na tunaye Mtanzi Juma Albano akizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Karibu sana.
Asante nawakilisha wachezaji wenzangu. Tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho, tunatarajia kupata alama tatu.
Kwa kifupi sana, wamejiandaa na wanatarajia kupata alama tatu. Tunakaribisha maswali kutoka kwa waandishi wa habari yakielekezwa kwa wenyeji Dodoma Jiji. Karibuni.
Coach, mnaenda kucheza almost mchezo wa tano kwa mwaka huu, hamjapata matokeo kwa maana ya alama tatu tangu mchezo ambao mmecheza na Ihefu Dodoma. Kuelekea mchezo huu mmejiandaaje? Mnatuambia nini ambacho kitawahakikishia alama tatu kwa mchezo wa kesho?
Asante. Yeah, of course tunajua hatukufanya vizuri, hatukupata matokeo, lakini pia tumepata matokeo ya sare, na ukiangalia timu yetu ina perform. Hatukupata hizo pointi 3, lakini kuanzia mechi ya kesho na mechi ya tarehe 9, the way sisi tulivyojiandaa, tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunakwenda kupata pointi 3. Kwa hiyo sisi benchi la ufundi, wachezaji, tunawaahidi mashabiki mechi yetu ya kesho ni mechi ambayo kwetu ni kama fainali, na ndio maana tunasema tunaenda kuangalia namna gani tunaweza kwenda kuzipata pointi 3. Na faida kubwa, tunacheza na timu ya level yetu. Tumekuwa na matokeo mazuri sana tukicheza na timu za level yetu, ikiwa nyumbani, ikiwa ugenini. Lakini hata ukiangalia mechi yetu ya mwisho dhidi ya Tabora tulivyocheza nao kwao, timu iliweza kuperform. Lakini tumewahi kuwa na matokeo mazuri katika msimu huu katika michezo yetu ya awali. Kwa hiyo na ukiangalia hata matokeo yetu sisi tumepoteza mchezo mmoja wa nyumbani tu, lakini tumekuwa na matokeo mazuri hasa katika mechi ya nyumbani. Kwa hiyo tumejipanga, tunahakikisha kesho tunapata pointi 3. Tunawaomba sana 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 mashabiki wetu wa Dodoma Jiji wasirudi nyuma, waendelee kutusupport hasa tukiwa nyumbani. Nguvu zao tunahitaji sana hasa katika kipindi hiki. Tukipata matokeo katika mechi ya kesho, hata katika msimamo tutapiga hatua mbele zaidi.
Kilio cha Wanadodoma ilikuwa ni kuwaona wachezaji wao wapya wa Kenya, Otieno pamoja na Kamura. Mmoja tulimuona mechi iliyopita dhidi ya Azam FC. Unatuambiaje kuhusu wachezaji hawa? Vibali vilishakuwa viko tayari kwa wote au ni mmoja peke yake?
Asante. Wachezaji wetu Robinson Kamula pamoja na Otieno Onyango tayari wameshakuwa wote walishakuwa sehemu ya mchezo uliopita. Kamula tuko naye katika bench, Otieno tumeanza kumtambulisha. Ilikuwa ngumu, wachezaji hawajacheza mechi za kiushindani wote kwa pamoja kuwa introduce. Kwa hiyo tutaona namna bora kwa uhitaji wa mechi kuanza kuwa introduce kidogo kidogo. Tumeanza na Onyango kwa maana Apollo, then tutaangalia namna gani tunaweza tukamtumia pia Kamula, lakini wote pia watakuwa sehemu ya michezo yetu ambayo inaendelea.
Hatukumuona namba 6 wako Sambare Mgarura, yes. Hakucheza kwenye mechi iliyopita na mkapoteza kwa margin kubwa sana ya goli 4. Hatujui kwa nini hakuonekana kwenye ule mchezo. Tungependa kujua atakuwepo kwenye mchezo unaofuata au bado hatakuwepo.
Hatujakuwa na Rajabu Mgalula ni sababu za kikanuni. Alikuwa ana kadi 3 za njano, kwa hiyo ilipaswa akose mchezo mmoja. Kwa hiyo kutokana na mipango yetu ya kesho, kama atakuwa pia katika mipango yetu ya mechi ya kesho pia utamuona, ila mechi iliyopita ni sababu za kikanuni.
Asante, naitwa Hamisi Makira natokea Dodoma TV. Mwalimu, tumeona mnacheza vizuri zaidi katika eneo la nyuma katikati, lakini katika eneo la mwisho utulivu wa kumalizia nafasi imekuwa tatizo kubwa sana kwenye kikosi chako. Labda kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tabora United, mmefanyia kazi kwa kiasi gani tatizo hilo?
Asante kwa swali zuri. Ya, nafikiri hata sisi kwenye mazoezi yetu kitu ambacho tumeangalia ni namna gani tunaweza tukazifanyia kazi nafasi, lakini pia katika hali ya kawaida tumetoka kupoteza mchezo, tumeruhusu magoli 4. Kwa hiyo pia tuna task nao pia ya kufanya kuona namna gani tunacheza bila kuruhusu goli, lakini pia tunaangalia namna gani tunaweza kuzitumia hizo pia nafasi. Kwa hiyo imani yangu katika mchezo wa kesho tutatengeneza nafasi za kutosha na pia tutazitumia kikamilifu.
Mtenje Albano, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao ni mahiri sana kwenye ligi yetu, lakini ukiwemo kwenye kikosi cha Dodoma Jiji hakijapata matokeo almost kwenye mechi 4 sasa kwenda 5. Unawaambia nini wana Dodoma Jiji ambao wana matumaini makubwa na ujio wako lakini na kikosi chako kwa ujumla?
Nafikiri mpira sometimes unakuwaga na matokeo ambayo kuna muda unakuwa unatarajia ushindi, kuna muda unatarajia upate hata pointi moja. Nafikiri katika mechi ya juzi ambayo imetokea, hiyo imeshapita, kupoteza ni sehemu ya mchezo. Tunatakiwa sisi tumefocus na kesho. Yaani kesho iwe siwe, si lazima tupate pointi 3. Yaani mimi nimekuja hapa kwa ajili ya hicho tu kwamba kesho si lazima tupate pointi 3.
Naam, naona maswali kwa wanahabari yamemalizika. Ni kuelekea mchezo namba 155 mzunguko wa 20 ambapo wenyeji Dodoma Jiji watakaribisha Tabora United, na mchezo utakuwa ni saa 2:45 hapo kesho. Mchezo utaonyeshwa moja kwa moja kupitia Azam Sports na itakuwa ni saa 2:15 hapo kesho katika dimba la Jamhuri.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.